Ifumbo ni mara yangu ya nne nikihesabu kuja, lakini naambiwa bado msukule ule wa Chama cha Mapinduzi, bado lile limbwata la Chama cha Mapinduzi bado limewaviringa baadhi ya watu. Sasa nawaza nitumie gia ipi ili nicheze nalo na nibakize sauti kidogo, kwa sababu kesho tuna mkutano mwingine wa kushughulikia misukule Kyela Matema. Tutakuwa na mkutano wa hadhara kesho Kyela. Mkae mkao wa kura, wekeni maji kichwani. Timu ya mkoa iliyosheheni vijana itakuwa Kyela Matema kesho, kwa maana tukimaliza hapa Ifumbo leo tunashika kikuku cha farasi akitimka mbio kuelekea mji wa Milososi Kyela Ipinda, tukashughulike na misukule ya kule ili wote mkae sawa. Lakini tukiamka pale tutakuwa Ntokera, jimbo la Rungwe, tutasababisha noma ya kufa mtu, yani hatulali. Moja ya ibada ambayo tutaifanya sisi kama viongozi wa chama ni hiyo. Nilipokuja hapa nilizungumza kwa kirefu sana kukemea baadhi ya mambo. Diwani Weston. Weston ni rafiki yangu, uliwahi kuwa kiongozi wa Chadema nafasi ya jimbo, wilaya, ulikuwa katibu, lakini kama ujuavyo Kwale afugiki, hata ukimfuga atarudi polini. Kwa hiyo Weston ukarudi Chama cha Mapinduzi, ukijua Chadema hakuna mipigo, ukaja CCM ulikozoea, na nasikia bado unaendeleza ukandamizaji wa watu. Umekuwa ukibuni kodi mbalimbali, michango mingi inaowaumiza watu. Nilikuwa napitia hapa nyaraka kabla sijaja Ifumbo, nimesikiza redioni mkiwa na shida na wawekezaji baadhi ya maeneo kwamba wamenunua maeneo, wenye ardhi wameuza eneo kwa mwekezaji tu asilimia tu wa kijiji, badala ya kuandika milioni 3, Weston na timu yako mmeandika 100,000 na kitu, unaendeleza kuwabagaza wananchi. Kwa hiyo ikabidi serikali iamue kumwondoa watendaji wale, ikamleta mtu ambaye sio fani yake, afisa kilimo ndiye anakaimu utendaji. Sasa afisa kilimo mtendaji, wewe unisikilize, na ninajua unanisikiliza. Unaitwa Patrick Mpemba. Mpemba, unahisi wewe dunia ni yako, wewe ni Google. Tatizo la naitwa mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa, ukipenda niite waziri mkuu wa Mbeya, ninayechangamsha au kuondoa misukure inayokula pumba bila kujiona huko iliko. Kwa hiyo nimekuja hapa kufanya ibada kama Yohana Mbatizaji. Nitaondoka hapa, nitawachia wenye Ifumbo yenu. Sasa mtajua muendelee kuwa na chini ya viongozi kama hawa, kwa sababu hekima inasema nikishika kipepeo kwenye ngumi yangu, nikikuuliza swali, kipepeo kilichoko kwenye mkono wangu kiko hai au kimekufa? Kwa busara za kawaida, kama unalijua jibu na umeenda shule sawasawa, utaniambia kwamba kilichomo mkononi mwako unajua mwenyewe kama kipo hai au kimekufa, kwa sababu ukisema kipo hai, mimi nitakiminya, nitakuonyesha kilichokufa. Lakini ukisema kimekufa, nitakiachia, kwa sababu kipepeo haking'ati kama nyuki, kitaondoka zake. Kwa hiyo Ifumbo kuendelea kuikumbatia CCM ni sawa sawa kuikumbatia chama, na bahati mbaya hiki chama kilitangulia kwa muda mrefu. Na suala la kikokotoo nafikiri muda hautatosha, nitazungumza kesho Kyela kuhusu kikokotoo. Kwa sasa hivi nitazungumza tu habari ya Luhaga Mpina na huyu mbadhirifu mtendaji wenu aliyeshirikiana na diwani wenu ambaye alikuwa kijana wangu Chadema, sasa amehamia huko kwenye chama cha wezi ambao hawawezi kukaguana kwa sababu CCM ni ukoo wa panya.
Kila mmoja ni mwizi, babu mwizi, baba mwizi, mama mwizi, brother mwizi, mtoto mwizi, sawa sawa. Panya hakuna ambaye ana tabia tofauti na mkubwa wake. Kwa hiyo ninachozungumza hapa, Patrick Mpemba ameanzisha michango. Michango mahali popote, ndugu zangu wananchi wa Ifumbo. Mimi nimekuwa kwa kweli natofautiana na michango ambayo watu wawili wanaweza wakajifungia wakazungumza namna ya kuwachangisha wananchi, lakini principle au kanuni za michango ni lazima kiongozi aje kwa wananchi kwenye mkutano mkubwa wa hadhara, lakini akaagiza wenye viti wa vitongoji au kijiji wahesabu kaya ambazo zina uwezo wa kuchangia jambo fulani, jambo lenyewe liwe limepigiwa hesabu kwamba litagharimu kiasi gani. Sasa ninyi hawa wa maafisa watendaji pamoja na diwani wenu Weston ambaye alitokea Chadema, mkutano wa mwisho nilipofanya hapa alinichangia 10,000, alikaa pembeni pale akisema nendeni kwa amani mlikotoka, hata mimi mnaniponya kwa sababu msukule nilio nao sio wa nchi hii, na mimi nimeingia CCM, nimekuwa kama nilikuwa kwenu kwenye kanisa la wokovu, sasa nimekuja huku kwa disco ya mashetani na mimi nimekuwa shetani. Kwa hiyo natakiwa maombi na ninatoa 10,000 kama sadaka ili maombi yenu yaende sambamba na kama ya Mwamposa ili nipone niwe sawa sawa. Mnanielewa lakini eh? Kwa hiyo ninyi katika shule ya Itete, wewe mtendaji umekaa na diwani ambao ni wezi, hamjahesabu kaya ambayo inastahili kuchangia, na ni michango ya ajabu ambayo kote ninakozunguka kufanya mikutano sijaiona. Nimekuja kuiona hapa Ifumbo. Ifumbo mnawachangisha kila mtoto kwenye shule ya Itete kwanza fedha shilingi 5,000, alafu hamjakaa sawa, unasema kalete mahindi debe 2, alafu kalete mafuta ya kula lita 1, alafu kalete kilo ya sukari ambayo mnajua Bashe ameharibu nchi kutoa vibali kwa makampuni, hata kampuni za kunyoa nywele zimepewa vibali vya uagizaji wa sukari, imepanda bei, imekuwa 5,500 hapa Ifumbo. Mkalete kilo 2 na maana 11,000 mnaleta pale shuleni, alafu mnaenda na mafuta mmeshachanga, maharage sado 2. Yaani brother, hivi vyote mnavyochanga mnawachangia maisha walimu, mnamchangia huyo afisa kilimo, kwa sababu ni afisa kilimo, yeye anadiru na mazao, ndio maana amekumbuka kinacho alichosomea, kwa maana ya debe 2 za mahindi, debe 2 za maharage, mafuta. Yani mnachanga kitu ambacho kimekamilika kwenye kichwa cha mtoto mmoja. Hiyo ni michango sijawahi kuiona mahali popote. Sasa Mpemba, wewe ni kaimu mtendaji, sio mtendaji kamili, na maana wewe ni mwizi kama wezi wengine. Unatumia ofisi yako ya mtendaji kuwaibia watu, huku ukifahamu wananchi hawa ni laini, na ndio maana mnaogopa kusikiliza mikutano ya wokovu ya Chadema, kwa sababu hii Chadema inakuja ni wokovu kwenu. Kufika kuwahutubia ninyi ni very expensive. Yaani na maana mimi natoka Mbeya mjini, naacha supu za mikia mle mjini, tunaendesha tugari tunatambaa kila mahali kona, naacha yote haya na kuja kutoa dini kwenu, uponyaji ambao Mungu kwenye kitabu chake cha dhambi atapunguza makosa yangu mawili matatu, atasema duniani ulifanya kazi ya kukomboa watu. Maana ninyi mnanichukulia tu mzee wa pako poa, lakini mwisho wa siku atasema ni yule nilimtuma, mngemuelewa, alikuja kuwakomboa. Kwa hiyo mimi ni kama Yohana Mbatizaji, naacha upako wangu hapa, maji ya moto ya kupata yasikupata ni shauri yako, na iteseka ni wewe, usipofanya maamuzi ni wewe. Mwanaume unakuwa mwoga, mwoga kutetea nyumba yako, unapigwa uwezi na hawa vijana wahuni tu, wala hawajaagizwa na serikali popote. Serikali ilikataza michango shuleni. Ninyi kwa kuwa mmekuwa laini kama nyuki wa mashineni anayetafuta unga tu, hang'ati mtu yoyote. Ninyi ambao mnawakimbia watendaji nyumbani, hata kikuchangishia familia unaona sawa tu, akatoto kanafanana na mjomba, kumbe uliacha nyumba, ulimkimbia mtendaji michango. Mwanaume, nikikuuliza mtu wa Ifumbo, kuna sikukuu ya waoga duniani? Kuna sikukuu ya mashujaa peke yake? Inakuwaje ninyi watendaji wanawapiga fedha kiasi hiki, alafu tunaitisha mikutano ya Chadema, mnakaa tako moja utafikiri umekalia bajaji iliyopakia abiria 10. Tako moja uje hapa, tako moja umeliacha nyumbani. Unaogopa Western atakuona na mtendaji ulikuwepo kwenye mikutano ya Chadema. Wakati hii mikutano Ndiyo inayowakomboa ninyi. Mikutano ndiyo inayofungua minyororo. Ninyi mna wakoloni weusi CCM. CCM imejenga sana vijijini kwa sababu inafahamu ninyi ni waoga. Inataga kwenye kona, kuku wa kienyeji hatagi yai sebuleni, anataga yai kwenye kona, kwenye uvungu simuone. Kwale hatagi barabarani, anataga kwenye kichaka. Na CCM inaweka, ninyi ndio makastodiani wao mnaotunza kura zao vijijini, kwa sababu wanajua ninyi mnachojua ni kupiga simu tu na kupokea, ujanja mwingine hamna. Na ndio maana wanawafanya nyie SACCOS, ninyi mmekuwa ITM, ninyi mnapigwa, hakuna anayehoji michango ya namna hii, hakuna anayehoji, hakuna anayehoji kwa nini mkutano wa kijiji hauitishi, hakuna anayehoji. Ni wajanja wachache wakina George wa Yanga. Sasa hivi pengine sisi mwezi wa 11 tusije hapa kumwombea kura mwenyekiti wa Chadema atakayekuwepo. Ujanja wa kwanza, ndugu zangu, mimi nawafahamu ninyi, mna hasira moyoni, machoni mnaogopa. Sasa sio mbaya sana, pengine mubaki na hiyo formula mliojichagulia. Ninyi cha kufanya ni kupeleka au kuwashinikiza watu wakaandikishe huo mwezi wa 11 tarehe 7 hii mwezi wa 7 hii kuanzia tarehe 1 wapeleke watu wengi wakaandikishe ili muwakomeshe kwenye kura, kwa sababu mwenda zake yani Magufuli alipita, aliwachagua hao wakina Weston, hawakupitia kwenye kura, hawakupitia kwenye sanduku la kura. Hawa ni viongozi.